Karibu kwenye simulizi yetu mpya, ndo sehemu ya kwanza. Yani mimi na wewe tunaenda kutoa maganda. Yani ni kama vile umenunua kitabu alafu wewe ndo unakuwa mtu wa kwanza kukifungua hicho kitabu. Raha sana. Msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Kutana na mimi kwenye simulizi hii ambayo mimi na wewe ndio tunaenda kuitoa maganda. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Watoto wa Baba Walivyonitia Uchizi wa Mapenzi. Karibu. Nilikuwa nipo darasa la tano wakati baba yangu anafariki dunia. Baba yangu hakunizaa kabisa, nikabaki na mama anapambana na maisha. Maisha yalikuwa magumu sana, ikabidi niache shule nikiwa darasa la sita. Mama alikuwa hataki kabisa swala la mimi kuacha shule, kiasi fulani lilimvunja moyo sana, lakini niliona acha tu, maana akili za shule mimi sina sana, poteza nguvu na hela, anashindwa kufanya vitu vya maana kila siku kwa ajili yangu. Nikaingia mtaani kupambana pamoja naye. Tulikuwa tunauza mboga mboga kila pande, tunatembea kuanzia asubuhi hiyo mpaka mboga zitakapoisha. Niliona afadhali ya jua kuliko shule. Na kuna siku tupo barabarani, kuna gari ilitupigia honi, tukageuka wote, yani mimi na mama. Yule baba akamuita mama. Mama yangu bwana alikuwa bado kijana, aliwahi kuolewa, ana watoto wawili, mimi na mdogo wangu ambaye yupo darasa la pili. Mama akanambia twende, tukarudi, maana tulikuwa tumeshampitia huyo baba. Tukarudi, mimi nikamsalimia, shikamoo. Maraba mtoto mzuri, ujambo? Alijibu hivyo kwa akiwa anashikashika mashavu yangu. Nikamgeukia mama akamwambia, habari dada. Mama akamwambia poa tu za saizi. Yule baba akasema, kuna majani ya maboga? Mama alinitazama, maana mimi ndo nilikuwa nimebakia nayo. Nikashusha beseni langu, akamuuliza mama, na umebaki na mboga gani? Maana naona haya majani machache. Nina figili. Nipe na hizo. Ngapi? Zibaki ngapi? Hesabu ulizonazo unipe, maana vijana wangu wanapenda sana mboga za majani. Moyoni nikasema afadhali, maana nilikuwa nimeshachoka sana kutembea na ile jua. Akachukua mboga zote akatulipa pesa zetu, alafu akamwachia mama chenji. Wakati unaondoka akamuuliza mama, majani ya maboga huwa mnayo mara kwa mara? Ndiyo. Okay basi, naomba unisaidie namba yako ili walau niwe na kucheki nikihitaji. Mama alimtajia namba za simu fasta, tukarudi zetu nyumbani. Nikamwambia mama, Mungu angekuwa anatupa wateja wa hivi kila siku jamani, hadi raha. Mama akacheka tu. Yule baba alikuwa anapiga simu kila siku kuchukua mboga. Akipiga simu na kuja kuchukua nyumbani, tukawa kidogo na afadhali ya maisha, maana oda yake ilikuwa ya uhakika. Nikawa naona anapiga simu za mara kwa mara kuja kusalimia nyumbani na kuishi. Akija nyumbani, basi vifurushi kibao analeta, anakuja na juisi mara hela, anatupa mimi na mdogo wangu. Mama anaingia kwenye gari muda ndo anatoka anacheka cheka. Mara tukaanza kuambiwa tumuite baba, akawa anakataa tusiende kuuza mboga tena. Mimi nikaona afadhali huyu baba yetu mpya akasema mimi nirudi tena shule. Alikuwa mbaba mtu mzima fulani hivi ana hela kweli kweli. Mama akamwambia, yani mama akanambia tu, Judy, usiniangushe, rudi shule. Sikuwa napenda shule hata kidogo. Nilikataa nikasema tu, yani nirudi darasa la sita wakati wale nilikuwa nao walikuwa tayari darasa la saba. Baba akanambia nitaenda hilo hilo la saba. Akanambia elimu ni muhimu kwa dunia ya leo. Ilibidi tu nikubali kishingo upande kurudi tena shule. Nirudi shule ile ile darasa la saba, nikapelekwa tuition ili niwe sawa na wenzangu. Kidogo wakati ule shule haikuwa ngumu, nilikuwa napewa hela ya kula shuleni. Nikirudi nyumbani chakula kipo, chakula tena cha kutosha kabisa. At least wakati huu nilijikuta hata darasani naelewa kidogo. Tukafanya mitihani ya kumaliza darasa la saba, nikawa nyumbani nasubiri majibu. Mama yangu na baba yangu mpya, mapenzi ndio yalikuwa moto moto. Yule baba akasema tuhamie nyumbani kwake. Mama alikataa. Nilimshangaa, huyu baba anaonekana ana hela sana, lakini kwa nini mama anakataa? Alipoondoka huyo mbaba nikamuuliza mama, mbona umekataa? Akanambia tu huyu mbaba ana watoto wake wengi na nyie mwende mkaishi pale, mi sitaki kuzoeana na watoto hao, alafu yakaja mambo ya mizozo, maana hatujui watoto wake wana tabia zipi. Nikamwambia mama tu, Embu twende, mi wala siwezi kugombana nao, nitakuwa bize na mambo yangu. Mama akaniuliza tu, kwa nini twende huko? Nikaona aibu, maana ukweli kinachonipeleka huko ni tamaa tu. Tupo hapa, maisha yamekuwa matamu. Hivi je, tukiwa kwake huko? Mama akanambia, una uhakika hamtasababisha matatizo? Nilitikia haraka haraka, ndiyo mama. Akasema sawa, nitamuuliza, kwa hiyo tutaenda. Mama akasema ndiyo. Zilipita wiki 2 tangu niongee na mama. Mama na huyo baba wakafunga ndoa, kwa rasmi tukawa watoto huyo baba. Kwa mara ya kwanza tuliingia kwenye bonge la mjengo kama watoto wa mmiliki. Nilikuwa mimi, mama na mdogo wangu Majid. Pale shuleni tulikuta, I mean sebleni tulikuta wavulana wamejaa mpaka nilishtuka. Huyu baba mbona ana watoto kibao hivi? Tulikuta wavulana age yao kama 21 mpaka 25 wamejazana hapo sebleni. Baba akasema, jamani, karibuni nyumbani kwenu. Mama akasema tu asante. Mimi sikujibu, nilikuwa nashangaa ya mazingira ya sebleni, pamepoa kama kwenye nyumba, yani yale majumba ya kwenye TV. Wale wakaka wakainuka, walikuwa kama wanne hivi. Niliwahesabu haraka haraka, maana macho yalikuwa mapya na mageni. Wakatupelekea mizigo yetu, tulikuwa na mabegi tu, tukabebwa, hatukubeba chochote wala hata vyombo. Mama aliwapa ndugu zake vyombo kwa maelezo kwamba anaenda kwa baba mpya. Wakachukua mabegi wakaingiza ndani ya chumba kimoja. Baba akamwita mkaka mmoja akamwambia amuonyeshe chumba ili nijimwagie maji. Yule kaka akanambia nimfate, nikamfata nyuma mpaka kwenye chumba kilikuwa upande mwingine kabisa, kulikuwa kuna vingi vingi vimejipanga. Akanambia, hiki hapa chumba chako, sijui utakumbuka kurudi huko au nikusubiri. Nikatabasamu tu nikamwambia naomba unisubiri, naweza nikakatisha kwingine bure. Akacheka kisha akaniambia sawa. Nikaoga zangu haraka haraka, nikavaa gauni langu safi, nikatoka. Huyo kaka alikuwa bado yupo hapo hapo nje ya mlango. Akanambia tu, umeoga haraka, ulikuwa unaogopa eh? Nikacheka kidogo kisha nikamwambia hapana. Akanambia mi naitwa Alhanim, ni mtoto wa pili wa mzee, sijui mwenzangu anaitwa nani. Nikacheka kidogo kisha nikamwangalia kwa aibu, nikamwambia tu mi naitwa Mizra, ni mtoto wa bi mkubwa. Tukawa tayari tumefika sebuleni, familia nzima ipo. Baba akasema tu, haya jamani, leo tuna wageni na wote mnajua kuhusu ugeni, si ndio? Wote walitikisa kichwa kukubali. Huyu ni mama yenu, naomba sasa mumpe heshima kuzidi hata heshima anayonipa mimi. Nataka mumuone huyu kama mama yenu wa kuwazaa. Alinyamaza kidogo kisha akanitazama mimi. Huyu anaitwa Mizra na huyu ni Majid. Hawa ni wadogo zenu. Naomba muwapende kama mimi ninavyowapenda ndani ya moyo yenu, wachukulieni hivyo. Sawa, waliitikia na baba akawaambia, mke wangu, hawa ni watoto wangu. Mkubwa huyu anaitwa Alfred, kijana wangu wa kwanza. Huyu wa pili anaitwa Alham, huyu wa tatu anaitwa Isaac na huyu ndio wa mwisho yupo form 3 anaitwa Alman. Huyo mkubwa yupo chuo. Mizra na Majid, hawa ni ndugu zenu. Nataka amani itawale na mpendane, tuishi zaidi ya familia. Alfred alimwambia mama, karibu mama ise, tunashukuru tumepata mama mwenye nyumba, nyumba itakuwa na amani. Mizra na Majid, karibuni nyumbani. Asante. Nikajibu hivyo na wengine nao wakatukaribisha. Hapo zikapigwa stori. Mama akataka kwenda kupika, baba akasema leo wageni tutulie, mtulie kabisa, tutawapikia. Tulitulia, msosi ukaletwa, ulikuwa mtamu. Majumba ya kitajiri haya, hata chai bila sukari tu huwaga inakuwa tamu. Tulikula usiku, kila mtu alipewa chumba chake. Ile nyumba ilikuwa ni kubwa sana, kila mtu alikuwa na chumba chake. Asubuhi niliwahi kuamka, si unajua mtoto wa kike kujidamka mapema ili nionekane washoka. Nafika jikoni namkuta mama ameshaivisha na chai. Mimi nikaanza kufanya usafi karibu nyumba yote. Baba akanikuta nafanya usafi, akaniambia kuna mtu wa kufanya usafi huwa anakuja, kwa hiyo nisiwahi kuamka sana. Nikajibu tu kwa aibu, wakati mimi nilitaka kusifiwa. Nikamsikia anamwambia mama jikoni, usiwe unaamka asubuhi sana, kuna msaidizi anakuja, umekuja kupumzika hapa, sio kuhangaika. Nikamsikia mama anamwambia, naweza kufanya kila kitu, hakuna cha kunishinda, usilete mfanyakazi. Mizra anaenda shule hivi karibuni, utakuwa peke yako, mimi sitaki uhangaike bwana.
Nikaenda kusafisha vyumbani, nikawaachia maongezi yao, nikakutana na Alfred ndo alikuwa anatoka. Akanambia tu, "Oh Mizra, ndo umeamka?" Ndiyo. Mapema jamani, kama unaenda kazini, pumzika bwana. Yaani ukiwa unaenda shule ndo unaamka mapema. Sawa. Nikacheka tu nikajaribu kumjibu haya. Nikaingia chumbani kwangu ili nisafishe. Nikasikia mlango unagongwa, nikatoka. Alikuwa huyo huyo Fred akaniambia, samani, hivi una ratiba gani leo? Sina ratiba yoyote, ni kesho naondoka kurudi chuo. Twende leo basi tukatembee tembee, tuoshe macho tuzoeane. Nikashindwa kujibu nini, akanambia tu please. Nikacheka nikamwambia sawa. Saa ngapi? Baada ya chai. Sawa. Muda wa chai niliona Alfred alikuwa ananiangalia kweli, yaani ananiangalia mpaka mimi ile kujiamini inaisha. Alhamu akamwambia baba, naomba niende na Mizra kwenye manunuzi. Nikajikuta na kuoa. Baba akaniuliza, eti Mizra, uko tayari? Nikamtazama Alfred maana aliniomba kutoka mapema sana, yeye alikuwa ananitazama tu. Alhamu akaniambia, Mizra, nisindikize basi. Akaniangalia kwa huruma, mimi nikacheka, nikashindwa kukataa, nikasema tu sawa. Nikasema kuna mtu pia jicho la chini chini. Alfred alikuwa anakula amekunja sura, yaani ukimwangalia unajua kabisa ana hasira. Almani yule mdogo kabisa yupo form 3 akamuuliza baba, Mizra si atakuja shuleni kwetu tusome wote? Usijali, atachagua shule anayohitaji, kama ni hiyo basi hamna shida. Almani aliniangalia akaniambia, dada mi naomba uje kwetu ili na mimi niwe na ndugu. Kaka Isaac na Alhamu wote wanasoma shule moja kasoro mimi tu. Jamani, mi naona tu aibu, maana ni mgeni, wanavyonigombea sasa. Mama akanisaidia kujibu akamwambia, usijali, atakuwa na wewe. Mimi nikabaki nacheka tu. Tulikunywa chai tukamaliza, yani kati ya wote yule Isaac sijamsikia akiongea hata kidogo, ni mtu ambaye yupo kivyake vyake tu. Alhamu akaniambia nijiandae ili twende. Nikasema sawa, mi sina hata kujiandaa, tayari niko sawa. Tukatoka, nikashangaa anaendesha yeye gari. Nikamuuliza anaendesha? Akaniambia ndio, kwani uniamini? Nikacheka nikasema hapana, lakini ukweli nilikuwa naogopa. Akanibeba kwenda mpaka mjini, kuna mishemishe nyingi sana. Wakati tunatoka, Alfred alisimamisha akamuuliza, mnarudi saa ngapi? Sijajua, kwani vipi? Alfred akamwambia tu hapana, nilitaka kujua. Muda huo mlango ukafunguliwa na wa nyuma akaingia Isaac. Akasema tu nitaenda na nyie. Alhamu akamwambia shuka bwana, wewe si huwa unakataa kila siku kwenda maemezi, leo kwa nini unataka kwenda? Kila siku unakataa, unanisukumia mimi bwana. Hebu acha maneno ya kanga, tuondoke, mimi na safari zangu, mnaniacha hapo mbele. Mimi nilikuwa kimya na watazama tu. Alhamu akaondoa gari, palikuwa kimya kama kuna watu, hata sijui alikuwa anafikiria nini, maana hata wao ndugu hawakuwa wanaongea, mimi nitaongea nini? Tulifika mpaka sokoni na Isaac yupo. Wakati tunaingia sokoni, Alhamu akamwambia Isaac, wewe si uende na ishu zako mzee. Isaac akamtazama hakujibu, akaniambia tu eti Mizra, mmekuja kununua nini? Ah, sasa mimi najua jamani tumekuja kununua nini makubwa. Nikabaki tu nimetumbua macho. Huyu kaka atakuwa ananisemesha tangu nifikie hapo. Kwanza mtu ambaye kidogo nimemzoea ni huyu Alham, ni mcheshi, sio kama wenzake. Alipoona simjali akanishika mkono akanambia tu twende. Akawa ananivuta kuingia sokoni. Alham naye akawa amenishika mkono kunizuia. Ish, we vipi? Aliyetumwa ni mimi. Mimi ndo nimepewa maelekezo, sio wewe. Mizra, twende huko. Alham akawa naye ananivuta kuelekea upande mwingine. Sasa mimi nikawa nacheka cheka tu kama fala fulani hivi, lakini moyoni nilikuwa nimeshakasirika kitambo. Nikauvuta mkono wangu kuutoa kwa Isaac, nikaenda huo uelekeo wa Alham. Isaac naye akafuata nyuma yetu, tukaanza kununua vitu vya jumla, mahitaji yote ya ndani. Isaac nyuma tu, hakuwa alikuwa anafanya chochote. Mara chache Ilhamu alikuwa ananiuliza tuchukue kingine nini. Mimi nikawa nishazoea vitu vya gengeni, nikawa najikaza nisionekane mshamba sana. Mpaka tunamaliza vitu vinapakiwa kwenye gari, ilikuwa tayari imekuwa mchana. Alham akanambia tu tule kabisa, alafu ndo turudi nyumbani. Sawa.
Tukaenda kwenye mgahawa ulikuwa pembeni ya soko, akaniagizia chipsi na kidali, yakachukua ugali na nyama choma. Nikamuuliza, na Isaac je? Maana tulikuwa tunakula sisi tu, Isaac alikuwa anatutazama. Kwani aliitwa huko? Anunue, si ana hela? Isaac hakujibu kitu, ila nikajikuta tu nimekosa raha. Alhamu akamuita mhudumu akamwambia, mpe ugali huyu. Akaletewa ugali na samaki akawa anakula. Akamwambia tu, una bahati Mizra alikasirika, la sivyo ungeenda kula nyumbani. Mimi nilicheka, bado Isaac akawa hajibu kitu, yani ni mtu asiyeongea kabisa. Tukala tukamaliza, maana mimi pia nilianza kabla yao. Tukarudi nyumbani. Tumefika nyumbani, Isaac alikuwa wa kwanza kushuka kwenye gari, akaondoka kuingia ndani. Alhamu akamwambia, wewe kwa umetuacha hapa, hebu njoo uingize vitu, achana na mimi bwana. Baba alitoka akaanza kuniambia, Mizra, mama hawajakusumbua hawa? Amna, hawa wamefatana, sijui ndio maana hawaishi kugombana. Yaani hawa wakikaa sehemu moja ugomvi lazima utokee, kwa wavumilie. Muda huo Alhamu akatoka, alikuwa amepeleka vitu ndani. Baba akaondoka, aliingia kwenye gari ili aweze kuondoka naye. Kweli ukimwangalia Isaac na Alham ni rika moja tu kwa macho, yani wote wapo kidato kimoja na sio kama wanasoma shule moja, hapana. Tulishusha vitu kwenye gari mpaka vikaisha. Mama alikuja kushusha pia. Alham alimkatalia akamwambia tu, acha mama, si tutashusha. Walimpokea mama vizuri mpaka raha. Alfred alikuwa sebleni, ila nimefika tu akaniambia chukua chakula. Ah, bado tumbo limejaa. Alimfuata mama dukani akamwambia, mama, naomba nitoke na Mizra, hatukawii kurudi. Da, kiukweli nilikuwa nimechoka, sikuwa hata na hamu ya kutoka. Mama akasema tu, ah, muwe tu salama. Nilitamani hata mama anipe kazi ya kufanya. Alfred akaniambia tu, kama umeshiba twenzetu basi. Nikaongozana naye tu, alichukua pikipiki ilikuwa hapo hapo nyumbani, alinipakia nyuma, tukaenda kwenye kimgahawa kizuri cha kijanja, akachukua kahawa na mimi akaniagizia kahawa. Wakati nakunywa alikuwa ananiangalia, ananiongelesha huku ananitazama usoni. Akaniambia tu, una miaka mingapi? 16. Unaonekana mkubwa, kumbe bado mtoto. Ndiyo, lakini umechelewa pia kuingia shule, ulitakiwa uwe unakimbia kumaliza sekondari. Ndiyo, nimeingia shule mkubwa tayari. Oh, sio mbaya, mradi umesoma kuliko ungekaa tu nyumbani bila hata kupata elimu. Ya, ni kweli. Unajua Mizra, wewe ni mzuri sana eh? Yaani ni mrembo. Nilicheka huku nikiwa nakunywa kahawa. Akaendelea kusema, wow, unacheka vizuri. Ah, nikaishia tu kuguna mwenyewe. Ni vipi jamani, mbona naanza kuongea vitu ambavyo sivielewi? Nilikuwa najiongelea moyoni mwangu. Ah, unataka kula nini jioni dada yangu? Ah, niende kula nyumbani, hata usijali. Bwana, nataka nikununulie mimi chakula. Basi chochote. Alininunulia sandwich, hata nilikuwa sizijui, ndo nikasikia ananiagizia. Nikala na vilikuwa vitamu. Tulirudi nyumbani saa 3 kasoro, walikuwa tayari wameshakula na wengine wameingia kulala. Alhamu alikuwa bado sebuleni peke yake. Aliponiona tu tulikutana macho kwa macho, akanichekea ila hakuniuliza kitu. Mimi nikaenda chumbani kwangu kulala zangu, ila mtoko wa Alfred sikuupenda hata kidogo, maana alivyokuwa ananitazama kama ana macho ya tamaa hivi, au mimi sijui ndo sikumuelewa, sijui bwana. Nilikuwa kitandani nafikiria maisha haya mapya, pa kulala pazuri, vyakula vizuri, yani panakuvutia mtu yoyote. Nikamshukuru Mungu kututoa na kutuona na sisi, japo baba ndo kachitiwa na mama, lakini lazima tuendelee na maisha mengine. Nilimwombea dua za kupumzika kwa amani baba yangu. Wakati nipo kwenye msongo wangu, mlango uligongwa kwa sauti ya chini. Nikasikiliza, ukagongwa tena, yani kama anayegonga anaogopa hivi. Nikainuka mpaka mlangoni nikamuuliza, pakawa kimya. Nikauliza tena, nani? Kimya kilizidi, nikaanza kusikia kama nyayo za mtu zinatembea haraka haraka kwenye korido. Nikafungua mlango, sikuona mtu, kama alikuwa ashakunja. Nikasimama mlangoni nitafakari, huyu ni nani alikuwa na Alikuwa anataka nini? Kabla hata sijapata jibu, nikasikia hatua zinakuja taratibu upande wangu. Nikataka kurudi ndani haraka, lakini nilikuwa nimeshachelewa. Akatokeza Isaac akaniambia tu, oh, kumbe hujalala? Ndiyo, ndo naingia kulala. Ah, basi sawa, ulikuwa na Alham? Ah, wapi? Niliongea huku nikiwa nimemkazia jicho la mshangao. Akanambia tu, nilimwona anatokea huko, nikajua kumbe mlikuwa wote. Hapo ndo nikajua kumbe Alham ndo alikuwa anagonga mlango. Sasa alikuwa anataka nini kuja kunigongea tena usiku? Nikamwambia tu mimi sina hata habari na sijaonana naye. Basi sawa, nimekaa tu huko nimekosa usingizi, nikaona tuje tupige story. Moyoni nikasema huyu tena si waongee hizo story na mimi da, au umechoka unataka kulala? Nilitamani kusema ndio nataka kulala, lakini nikaona aibu, nikabaki tu nacheka, yani hata kukuwa na namna. Ah, tukae basi humu kwa maana sebule ya juu huko. Akaongoza kuingia chumbani, akanipita mlangoni, nikashangaa, ila nikamfuata nyuma tu, akakaa kwenye kochi, mimi nikajiweka kitandani. Vipi, chumba umekipenda? Ndiyo, kizuri kweli kweli. Kama kuna kitu nataka kibadilishwe, sema wala usihofu. Yaani huyu ananiambia niseme tu, utafikiri yeye ndo anatafuta hizo pesa. Ah, tena ipo serious eti. Nikacheka tu moyoni alafu nikasonya. Wananiona sijui mimi mshamba, yani hata sijawaelewa hawa vijana humu ndani, naona kama wamedata data tu wote. Sawa, nitasema. Matokeo yako yanatoka wiki ijayo. Ah, umewaza unaenda shule gani? Ah, nitaenda shule watakayonitafutia. Ongea na mzee. Kabla hajamaliza kuongea mlango wangu uligongwa. Akasita, nikamuuliza kwa sauti ya chini, nani? Mimi. Ukagongwa tena, akainuka haraka, akakimbia chooni huku akiwa ananiambia nisije nikasema kama nilikuwa naye. Kiukweli nikafungua mlango bado kicheko kimenikaba, nikakutana na Almani ndio alikuwa anagonga. Dada, nimekuamsha? Hichi Kialmani kina adabu, kinaongea na mimi kwa heshima sana. Usijali, sikuwa hata nimelala. Vipi, kuna usalama? Dada, nimekuja kukuomba umwambie baba uje shuleni kwetu na mimi niwe na ndugu, nakuomba usikatae. Nimeongea na baba, amesema wewe ukikubali atakuleta. Huwa unasoma shule gani? Alivyonitajia nilichoka. Mimi nilijua mabishano ni hizi shule tu za asante serikali, kumbe ni shule ya international. Ada zake ni hela ya kwenda kabisa. Mpaka nikacheka. Nilijikuta nacheka kwa huzuni, nikamwambia sawa, nitamwambia. Akaondoka, nikabaki mlangoni nafikiria shule aliyonitajia ni ya mimi mamilioni ya pesa, wanaosoma hapo kwao zipo, yeye ndo anayesoma Alman. Nikamwambia huyu baba anipeleke na mimi jamani, da. Muda huo nikamwona Alfred akaniambia, hujalala tu? Nalala sasa hivi. Nikaufunga mlango haraka, sikutaka hata akaribie. Nilipofunga mlango ndo Isaac akatoka, akanambia tu, nani huyo? Alikuwa anasemaje? Ni Almani. Isaac, nimechoka, nataka nilale, tutaongea kesho. Sawa, haina shida. Alitoka, nikaufunga mlango, nikajisemea moyoni, hata wagonge vipi tena sitafungua ng'oo mlango. Nikajikuta tu ninakumbuka mishe zao wote, nikajikuta nasema tu, au hawa bale zinaanza kuwasumbua. Nikaguna kidogo, hata sijui nawaza nini. Si ndugu zangu hawa wanaweza vipi kunitamani mimi, au bale yao iwasumbue kwangu? Nikacheka na kuna kichwa. Nililala usingizi ukanipitia, nikaja kushtuka mlango unagongwa. Nikasema tu usiku hao wanataka nini na huyu atakuwa nani? Nikakausha ukagongwa mara tena kwa nguvu, nikakausha tu. Mwisho nikasikia sauti ya mama ananiita, ndo nikashtuka nikatoka haraka, kumbe pamekucha. Mama akaniambia tu, wewe mbona umelala mpaka saizi? Unaumwa? Hapana. Nikajiandaa nikatoka sebuleni, sikumkuta mtu. Mama akaniambia tu kuna sehemu ameenda wote. Sikutaka hata kujua ni wapi. Nilikunywa zangu chai nikakaa kwenye MTV huo mkubwa. Hatari, sio shida zangu. Alfred alikuwa tayari ameshaenda chuo. Aliniambia mama kwamba amemwambia aniagie. Yaani Alfred ndo alimwambia mama kuwa Nikiamka aniambie kuwa alikuwa ameniaga, yeye ameenda, maana nimechelewa kuamka. Yeye anasoma nje ya mkoa. Nikamwambia tu mama, sawa, awe na masomo mema. Matokeo yalitoka, nimefaulu kwenda form 1, lakini shule ya serikali, na nilijua kuwa nitaenda huko huko. Mimi jamani, kusoma ah. Mama alinisini simwaibishe, maana huyo baba anapenda mtu apate elimu. Ila ningepewa nafasi ya kuchagua, hata nisingechagua kwenda shule. Nye mimi bwana. Hata hivyo, siku ya matokeo yametoka, baba alikuwa hayupo, alikuwa nje ya nchi kama siku 4 nyuma, alikuwa ameondoka. Nilihisi kuna hatua zimekuja mpaka mlangoni kwangu, nikasikilizia kuna mtu kama atagonga, lakini kimya. Alafu nikaanza kuondoka. Nikatoka haraka kufungua mlango, nikamwona Alhamu akaishia. Nikamuita akageuka. Hii imekuwa kama ndio tabia yake, anakuja lakini agongi. Akaniambia tu, kumbe hujalala. Ndiyo, vipi, kuna usalama kweli? Ndio, samahani kwa kusumbua. Bila shida, niambie. Nilikuwa kiukweli nilimkazia macho, lakini akawa anakopesha kopesha tu. Ana macho mazuri hivi. Nikajikuta tu natamani kumwangalia usoni. Eti Mizra, unakwenda kusomea shule gani? Ah, naenda shule niliyochaguliwa. Kwa nini sasa? Ananiulizia kwa nini kwa mshangao. Si akaniangalia, tukakutana macho kwa macho. We, alinikwepa haraka, alafu yeye ni mrefu, ananizidi mimi. Kwa hiyo mimi nikawa nimeinua sura na mtazama, na vile macho yangu yalivyokuwa makavu, alijuta. Alibaki tu anajiumauma. Mizra, niambie tu, naomba uje shuleni kwetu tuwe kampani. Aliam, yani hivyo tu. Alham jamani, hiyo shule hatuna uwezo nayo. Kwa nini? Mama yangu hawezi kunilipia hiyo ada. Mbona unajitoa? Si tumekuwa familia tayari bwana. Wewe ni dada yetu, wewe ni mtoto wa baba yetu, na baba ana roho mbaya kiasi hicho. Usijitoe bwana. Nikawaza huyu baba atakuwa kweli na roho nzuri kiasi hicho jamani, anilipia ada hizo za mabilioni ya hela. Sawa, haina shida, uje shuleni kwetu. Sawa, nitakuja. Nilimjibu ili mradi tu liende, sikuwa nimeliweka moyoni. Promise Mizra. Uhakika. Sawa, umeniahidi. Usijali. Aliondoka nikarudi zangu kulala. Yale macho ya Alhami yalishindwa kabisa kutoka kwenye akili yangu. Nilikuwa kila nikigeuka namuona yeye tu, anavyoongea, anatabasamu. Nikawaza huyu kaka ni kaka yangu bwana, embu nitulize tu komwe langu. Nikakaa kulala. Asubuhi mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Isaac. Akakohoa kisha akaniambia, Mizra, uje shuleni kwetu, wanafundisha vizuri kuliko huko kwa Almani, huko hamna kitu. Nikawa nacheka tu, sijui kwa nini wananigombania sana hivyo. Baada ya chai, mama aliniita chumbani akaniambia, baba yako anakuja wiki ijayo, amesema uchague shule utakayotaka kwenda. Mama, si nitasomea pale nilipofaulu? Amekataa, akasema chagua shule nzuri. Mama. Mizra, soma usiniaibishe, sawa? Hakuna cha maana tulichompa huyu baba, ameamua kutusaidia tu. Hapa tunasaidiwa tu mwanangu, usiniangushe. Usijali mama. Kama atanipeleka kweli shule nzuri, nitasoma vizuri. Kakako jana akapiga simu, anataka kuongea na wewe. Nikamuuliza mama, kaka gani tena? Alfred. Nikajisemea moyoni makubwa. Nikamuuliza mama, anataka nini? Sijui. Nikaniambia anataka akusalimie. Kwani vibaya? Nikajibaraguza tu. Huyu kaka mi tangu aniangalia yale macho, kiukweli alishanitoka kabisa. Mama akampigia akanipa, alinichangamkia. Mizra, nilikukumbuka sana, unaendeleaje? Niko poa, vipi wewe na masomo yako? Mi niko fresh huku, kuna shule nzuri sana ya international, unaonaje uje kusomea huku? Nikajikuta nashikwa na kigugumizi tena, nikawa naitikia tu, sijui nimpe jibu gani. Kwani umeweka sauti kubwa kwenye simu? Hapana. Chukua namba yangu kwa mama, utanicheki kwenye simu yapo home.
ukiwa peke yako ili tuongee, ili baba akikuuliza shule umwambie uje huko. Sawa? Yaani huku ni pazuri, alafu hautajuta kabisa. Sawa, amna shida. Nilimjibu ili yaishe. Nilipokata simu nikamwambia mama, Sami niende shule gani? Kwa maana kila mtu anataka niende alipo. Mama alicheka akanambia tu, wamekukubali dada yao. Jamani, baba wao alikuwa ananiambia hawajawahi kuwa na dada na walikuwa wametamani sana. Nimepatikana mimi. Ah, sasa nitaenda wapi? Nikarudi ndani nafikiria mpaka nabaki tu kucheka mwenyewe. Hawa watu ndo wamepata dada, wanampenda au vipi? Mama akaja chumbani akaniambia, kwa hiyo unaenda shule gani? Mama, mimi hata bado sijafanya maamuzi, kila mtu ananitaka kwenye shule yao. Sasa nitaenda wapi? Angalia shule nzuri ndo uende hiyo hiyo. Sawa, lakini mimi hakuna shule naijua, labda zingekuwa za Asante Kayumba hapo sawa. Baba alirudi akaniita sebuleni akaniambia, ehe, umepata shule? Wote wakawa wananitazama mimi. Almani ndo akawa ananiangalia kwa makini, Isaac naye akawa ananitazama mpaka Alham. Nikamwambia baba nitaenda hiyo hiyo shule niliyofaulu hapo. Wewe, kwa nini? Mimi sijui hata shule baba. Hapana, siwezi kukuacha ukasoma hapo. Unajua hizi shule sio mbaya, ila hawana mkazo wa ufundishaji wao, ndo kitu ambacho sikipendi. Tafuta shule nzuri ambayo itakuongoza kesho yako salama. Nikabaki nimeinama chini. Wakati nimeinamisha uso wangu chini, nikasikia Almani na Alhamu wote wanagongana kuongea neno moja. Wote wakasema, njoo shuleni kwetu. Walisema kwa pamoja mpaka wakashtuka na wao wenyewe. Mama akavunga tu, jamani Mizra, ndugu zako wanakupenda. Waliona aibu wote, sura zilivyoshuka na mudi ya kuongea iliisha. Baba akasema tu, kwako wote mnamtaka basi atakwenda shule nyingine ya peke yake. Ah, baba sio vizuri, alisema Almani, akainuka kwa hasira na kuondoka. Baba akaniuliza, wewe unasemaje? Mimi sijui. Basi wewe jiandae, nitakwenda kukulipia ada shule nyingine. Baba aliinuka na kuondoka. Nilijifungia chumbani kwangu, sikutaka kuongea nao. Hata sikuwa najiamini kwanza, sio kwa nini wananitetemekea sana. Jioni baba akarudi akanipa risiti. Akanambia tu, nimekulipia ada kwenye shule fulani. Ilikuwa shule kubwa sana tena nzuri. Nilikuwa naijua lakini sikuwahi kuwaza eti mimi nitakuja kusoma hapo. Kesho yake nilienda naye kukamilisha usajili, nikawa mwanafunzi rasmi wa hapo. Nilifanya maandalizi yote mpaka siku ya kuripoti, nilikuwa tayari kamili. Baba alinipeleka nikaanza shule kidato cha kwanza rasmi kabisa. Siku hiyo hiyo nilipata shosti. Sema mle watu wengi walikuwa na nyodo, sijui ndo kila mtu anavimba kwa kuwa kwao kuna hela kuliko mwenzake, hata sijui. Muda wa kutoka kuna magari ya shule yako pale, na shule yangu haikuwa mbali na shule ya Almani wala shule ya kina Isaac. Wakati naingia kwenye gari la shule, kuna mdada akaniambia, unaitwa kwa getini na mkaka anasoma shule fulani. Alitaja shule ya kina Almani, nikashangaa. Shule yao kuna magari, imekuwaje aje hapa kwetu? Nikawa natoka haraka nikaacha kupanda gari la shule. Kabla sijalifikia geti, nikavutwa mkono na mkaka mwingine wapo shuleni kwetu. Simjui wala sijawahi kumuona, ndo kwanza leo ndo siku yangu ya kwanza hapa shuleni. Kwa hiyo hata watu nilikuwa siwajui. Vipi? Nikamuuliza. Samahani, nimesikia unaitwa Mizra. Ndiyo, nashukuru kama umesikia. Nikauvuta mkono wangu akaniambia, ah, samahani, mimi naitwa Jesse. Sikumjibu, nilikuwa natembea tu. Alinifuata tena mbio akasimama mbele yangu. Mimi nipo kidato cha tano. Okay. Nilisema huku nampisha njia ili nipite, maana alikuwa kasimama mbele yangu. Alinishika mkono akaniambia, na hapa sijai kuona msichana mzuri kama wewe hapa shuleni. Mizra, nimekuona asubuhi, moyo wangu umewaka, nikaanza kukufuatilia taarifa zako. Jamani, kumbe na wajinga huwa wapo eh? Nilimtazama kwa hasira na huo ujinga wake anaoongea. Nilisikia hasira, nikataka kuuvuta mkono wangu kwa hasira. Moyoni nilikuwa nimeandaa bonge la tusi. Mimi sio akishua, kwetu ni uswahilini kabisa. Kabla sijalitoa lile tusi nikahisi kushikwa mkono, nikageuka haraka. Mkono wa pili ulikuwa umeshikwa na Alham. Nikasema kaka, oya, mwache haraka. Alham aliongea kwa amri, jicho kakaza. Nikamwambia tu, kaka, umefika huku saa ngapi? Leo ni siku yako ya kwanza shuleni, Nilijua tu lazima utapitia wakati mgumu, ndio maana nimekuja kukupa kampani. Asante. Nimesikia Alhamu yuko hapa, ndio nilikuwa natoka kumtazama. Mimi sijamuona mbona. Tukawa tunatoka wote, akaniuliza, vipi siku yako shuleni? Kawaida tu, bado sijazoea, lakini nimepata rafiki. Tulifika getini tukamkuta Isaac anakuja upande wa geti. Nikamuita, kaka, wewe mbona hujapanda gari la shule? Akamuuliza Alham. Alham naye akamwambia, we kwa nini upo huku? Si uliondoka wewe na gari? Mimi nilibaki kuwatazama wakati wanabishana bishana. Akaja Almani akasema tu, nyie wote wakati mnakuja hapa nilikuwa nawatazama tu. Tukaanza wote kucheka. Almani akawauliza, mmekuja kufanyaje? Na wao wakamuuliza pia, na umekuja kufanyaje huko? Isaac akasema tu, kwa hiyo tunaendaje nyumbani? Tuchukue bajaji. Alitoa wazo Alham. Tukatembea kutoka eneo la shule, tulipanda bajaji mpaka nyumbani. Ikawa ndo tabia zao, wakitoka shuleni wote wanakuja shuleni kwetu, tunachukua bajaji na kurudi nyumbani. Lakini walikuwa wanajibizana mzee asije kujua, kwa maana analipa ada na hela ya magari ya shule kwa wote wanne. Mpaka watu wa shuleni kwetu walikuwa tayari wanaowajua wote, wakawa wanawahi kuja kweli kabla hata ya muda wa kutoka shuleni. Bado nipo darasani, naambiwa tu kaka zako wako hapo nje wanakusubiri. Nikitoka tunaenda kwanza kuzunguka mtaani, mara kwenye ice cream tunakula, mara kwenye games, tunamaliza mizunguko yote ndio tunarudi nyumbani. Tena tunarudi tukiwa hoi. Tukaambiana iwe siri yetu, wala baba na mama wasijue kuhusu hicho. Mimi kazi yangu ni kufuata tu, kila mtu ananivuta kwake, yaani anataka niwe karibu yake kuliko mwingine, na huyu naye anataka niwe karibu yake kuliko mwingine. Nilijikuta najitahidi sana kuwa karibu na wote, kuongea nao kwa usawa, japo Isaac yeye hakuwa mwongeaji sana kama alivyo Almani, alafu anafuata Alham. Kuna huyu mkaka anaitwa Jesse, alikuwa ananisumbua sana, ananitongoza, yaani ni msumbufu huyu kaka aisee, haachi kunisifia, haachi kutuma watu, alikuwa ananikera sana. Ila nikitoka tu shule nakutana na kaka zangu, kaka zangu wa kipekee, yaani mambo yanakuwa tu safi, hatari hatari. Hiyo ndio ilikuwa hali ya maisha yangu ya shule, na kweli mpaka muda huo mama wala baba walikuwa hawajui. Kama ndo story basi ndio inaanza kupamba moto, kama kaka wamedata kwa dada yao. Sijui nini kitafuata, mimi sijui. Kwa kupata mwendelezo na majibu, tukutane kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu ambao watoto wa baba mmoja walinichanganya. Usisahau, msimuliaji wako unaitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Bye.